Ramadhan.
Bismillah walhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika iman, tunakukaribisha katika silsila hizi za Hii Ndiyo Ramadhani. Hizi silsila zitaendelea kuanzia mwanzo hadi mwisho wa Ramadhan ili imfahamishe msikilizaji wetu baadhi ya yale ambayo kwamba yanaambatana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tukianza tutakupeleka kidogo jinsi gani Muislamu anafaa kukaribisha Ramadhani. Na katika hili tumeligawanya katika vipande vinne. Katika kipande cha kwanza, jinsi gani ya kufahamu Ramadhani, ni mwanzo mtu aijue wadhifa ya Ramadhani. Ukijua jambo na umuhimu wake na ukubwa wake na utukufu wake, hivyo ndivyo utaweza kuiheshimu kama inavyotakikana. Mfano tu, ukutane na mtu fulani ambao kwamba haumjui, maybe utamsalimia casually bila kumpa ihtimamu yoyote, lakini baadaye kidogo uambiwe unaenda kumsalimia rais wa nchi fulani ama waziri wa kitengo fulani ama mtu fulani ambao kwamba ana daraja katika society. Bila shaka utafanya ihtiram, utamsalimia kwa heshima, utampa haki zake na utafanya, yaani hautaonyesha dharau na ihmali ya aina yoyote. Hivyo basi, yule ambaye kwamba ataijua Ramadhan na utukufu wake na ukubwa wake na makani yake katika Uislamu, ataweza kuifunga kama inavyotakikana na ataweza kuipa haki yake kama inavyotakikana. Ndugu zangu katika iman, mwezi huu ama Ramadhan, kama anavyoeleza Abu Huraira radhiyallahu anhu katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Bukhari na Muslim, bimaana ni hadith sahih. Katika hadithul Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kila amali za ibnu Adam ni zake yeye, ila siyam, isipokuwa funga, kwa sababu funga ni yangu mimi. Allah anayehusisha funga na yeye, na anasema wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ambaye kwamba nitailipa funga kama ile. Kwa nini ameinasibisha som kwake yeye kuwa yeye ndiye ambaye kwamba atailipa? Kwa sababu katika funga inakuwa ni baina ya mfungaji na Mola wake. Hizi ibada zingine unaweza zifanya, lakini kuna watu ambao kwamba watajua kuwa unazifanya. Swala utaswali mfano, lakini kuna wale ambao kwamba watasimama na wewe katika sufufu, watajua kuwa fulani ameswali dhuhur, fulani ameswali asri, wa hakadha. Haji vile vile utaenda haji, lakini kuna wale ambao kwamba watajua fulani hayuko mtaa, bila shaka ameenda haji. Ama hata wasipojua, wale ambao kwamba umepanda nao ndege watakuona, wale utakutana nao katika places pale Maka, Muzdalifa, Arafa, wama ila dhalik, watajua kuwa fulani ameenda haji na hivi sasa anafanya haji. Sadaka na zaka, hata uifiche vipi, yule ambaye kwamba unampa atajua kuwa hii ni sadaka ya fulani, hii ni zaka ya fulani, itajulikana. Lakini saum ni baina yako wewe na Mola wako. Unaweza ingia chumbani ukitaka ukala na watu pale nje wakadhani umefunga. Mola wako tu ndiye anayejua kuwa nani amefunga na nani ambaye kwamba hajafunga. Kwa hivyo amehusisha na yeye subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anayejua yale ambayo kwamba yanafanyika. Je, umefunga ama hujafunga?
Na alafu anasema yeye ndiye ambaye kwamba atailipa. Mfano, watu wapewe zawadi, kila mmoja amepewa zawadi, alafu mtu mmoja abakishwa aambiwe, wewe zawadi yako utapewa na rais wa nchi, utapewa na waziri wa nchi, utapewa. Bila shaka atatarajia kuwa zawadi yake itakuwa tofauti na kubwa na nzuri na adhim kuliko zile zingine. Kwa hivyo saum ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anailipa, na kwa kujua hivyo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlipaji wa saum, yule ambaye kwamba anafunga anafaa kujitayarisha vema, aitekeleze vema kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala amlipe ajran adhima, ujira ambao kwamba ni mkubwa.